KTN leo wikendi.
Na mtazamaji, huku haya yakijiri, viongozi kutoka Pokot Magharibi wamesema kwamba Rais Uhuru Kenyatta anatakiwa kuapishwa. Viongozi hao wanaojumuisha gavana wa Pokot Magharibi John Lonyangapuo wanasema uchaguzi ulifanyika katika kaunti nyingi kwa amani.
Watu wanaumia. So watu waweze kurudi normalcy na tuendelee. Sababu Raila alikataa kupiga kura, Uhuru apishwe tu. Kwani mnangoja nini? Kura ambayo imekuja inatosha. Hata kuna mtu anapita na mtu mmoja. Juzi watu MCS, kuna mtu alikuwa anapita na watu wawili, kura mbili. Kuna wengine walianguka na kura tatu. Na mshindi ni mshindi.
Nobody should question the legitimacy of the presidency. And therefore, I'm calling upon Honorable Chebukati, the chairman of the Electoral Commission, to declare Uhuru Kenyatta president and Maraga to swear president by Tuesday. We want to move forward.
Hata wale wa Nyanza pia ni Mwanakenya. Kwa hivyo tunataka wawe na haki yake. Akitaka kukataa kwamba asipige kura, hiyo ni haki yake. Ingawa tunasema saa ingine kuna ujinga, watu wamepiga kura wamemaliza, hakuna haja. Uhuru kama amechukua hapa leo Kapenguria, Uhuru ameongoza, mahali pengine ameongoza. Kwa hivyo hakuna haja ya kurudia tena. Sasa huyu awe declared na Kenya iende mbele. Nimeambia watu Moi aliongoza for 24 years na kuna kundi fulani walikataa yeye kwa hiyo miaka 24, lakini Kenya haikuharibika.